Tunakupenda sana.
Pastor Donis, we love you so much.
Mungu akubariki sana.
May the Lord bless you.
Tunasubiri kusikia kutoka kwa Bwana.
We're waiting to hear from the Lord.
Tumia kinywa chako.
Hallelujah.
Thank you so very much.
Hallelujah. Praise Him. We love you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah.
Every hand lifted, every eye closed.
Tunyanyue mikono yetu na tufunge macho.
Jesus. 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 Holy Spirit, have your way in this place. In the name of Jesus. Have your way in this place. Holy Spirit. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tembea katikati yetu. Sema nasi leo. Sema na watu wako. Nitumie kama chombo. Kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tembea nasi. Gusa ule moyo. Gusa ule mwili. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema nasi leo kwa utukufu wako. Speak to us now. Holy Spirit of the living God, take over now. In Jesus' name. And everybody say amen.
Amen.
Put your hands together and bless the Lord.
Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Hallelujah. Hallelujah.
Our God is good.
Mungu wetu ni mwema.
I said our God is good.
Yes, Lord.
Nasema tena, Mungu wetu ni mwema.
Hallelujah.
He is good all the time.
Ni mwema kila wakati.
I said he is good all the time.
Nasema ni mwema kila wakati.
We give him praise.
Tunampa sifa.
We give him praise.
Tunampa sifa.
Come on, we give him praise.
Come on, tunampa sifa.
We give him praise.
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 Tunampa sifa.
Don't get tired.
Tunampa sifa, usichoke.
Give him praise.
Mpe sifa.
Give him praise.
Mpe sifa.
He is worthy.
Yeye anastahili.
He is your fighter.
Yeye anakupigania.
He is your helper.
Yeye ni msaada kwako.
I said he is your helper.
Nasema tena, yeye ni msaada kwako.
He is your helper.
Yeye ni msaada kwako.
I said he is your helper.
Nasema tena, yeye ni msaada kwako.
Give him glory, give him glory, praise, give him praise.
Mpe utukufu, mpe utukufu, mpe utukufu.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want you to turn to your neighbor.
Naomba mgeukie jirani yako sasa.
Say, neighbor,
Sema jirani,
I'm happy to see you today.
nimefurahi sana kukuona leo.
I love you.
Ninakupenda.
God is here today.
Mungu yuko mahali hapa leo.
And he is going to speak to us.
Na anaenda kuongea nasi siku ya leo.
Come on, turn to your neighbor, the other neighbor.
Mgeukie jirani yule mwingine.
Tell him the same thing.
Mwambie ulichomwambia yule mwingine.
Let him know that you love them.
Mwambie jirani yako kwamba unampenda.
We are so happy Pastor Nnunu is here.
Na tunamshukuru Mungu Pastor Nnunu yuko mahali hapa.
I'm always very comfortable. I'm always very comfortable
Na kuanga niko comfortable
when Pastor Nnunu is around me.
when Pastor Nnunu is around.
She's beautiful this morning again.
Yuko amependeza sana asubuhi ya leo.
Very, very beautiful this morning.
Anameremeta asubuhi ya leo.
I thank God for you, Nnunu.
Na shukuru Mungu kwa ajili yako Pastor Nnunu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I praise the Lord for every one of you.
Namtukuza Mungu kwa ajili ya nyinyi wote.
You look wonderful.
Mmependeza sana.
I give God all the glory
Nampa Mungu utukufu wote kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. We may be seated in the presence of the Lord.
Tunaweza kukaa kwenye uwepo wa Bwana.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Bwana Yesu.
I'm very thankful
Nina shukrani sana
for everybody who has joined us in here today.
kwa wote ambao wamekutana nasi siku ya leo.
But I'm also very thankful
Na zaidi ya yote nina shukrani
for everybody who is joining us on Facebook and YouTube.
kwa wale ambao wameungana nasi asubuhi ya leo Facebook na YouTube.
Everybody, let's clap our hands for those who have joined us on Facebook.
Wote tupige makofi kwa wale waliojoin Facebook na YouTube.
We love you. We love you.
Tunawapenda sana.
We love you.
Tunawapenda.
I said, we love you.
Nasema tena tunawapenda.
I said, we love you.
Nasema tena tunawapenda.
We love you.
Tunawapenda.
Come on, come on. Let's clap your hands for them.
Kwa piga makofi.
We love you.
Tunawapenda.
Thank you for joining us today.
Asante kwa kuwa nasi asubuhi ya leo.
Thank you for joining us today.
Asante kwa kuwa nasi asubuhi ya leo.
Thank you for joining us today.
Asante kwa kuwa nasi asubuhi ya leo.
Some of you it's not morning. Some of you it's not morning. Wengine sio asubuhi.
Oh, wengine sio asubuhi,
Some of you it's in evening.
wengine ni jioni.
But we thank everyone of you for joining us today.
Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili mmetujoin asubuhi ya leo.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Come on, clap your hands one more time.
Kama mpiga makofi mara nyingine tena.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Bwana Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
I'm not going to take too long.
Sitachukua muda mrefu asubuhi ya leo.
I'm going to continue with what I started last Sunday.
Nitaenda kuendelea na neno lililolianza Jumapili iliyopita.
I need everybody to pay attention.
Nataka kila mmoja a pay attention.
We're going to go very quickly,
Tutaenda upesi upesi
and I'm going to let you go home today.
na nitawaachia mwende nyumbani.
How many of you are ready to go home already?
Wangapi wenu mko tayari kurudi nyumbani?
Come on, look at your neighbor and say, you ready to go home?
Mwangalie jirani yako, muulize jirani yako, uko tayari kwenda nyumbani?
Amen, amen, amen.
Amen and amen and amen.
If we can remember
Kama tunaweza kukumbuka
the title of our message last Sunday,
kichwa cha habari ya neno la tulilojifunza wiki iliyopita,
Discerning
discerning
Your Time of Your Visitation.
muda wa kujiliwa kwako.
Again, discerning
Tambua
your time of your visitation.
muda wa kujiliwa kwako.
I have meaning to say your time,
Ninamaanisha kusema muda wako,
because your time of visitation is not the same with somebody else.
kwa sababu muda wako wa kutembelewa sio kama wa mwingine yoyote.
Are we together?
Tuko pamoja.
And so I want you to understand the title very well.
Kwa hiyo nataka uelewe kichwa cha habari vizuri sana.
Your time of your visitation.
Muda wako wa kutembelewa au kujiliwa kwako.
Amen, somebody.
Amen somebody.
This is a very, very, very critical message.
Huu ujumbe ni wa muhimu sana.
Many of us have been caught on guard.
Wengi wetu sisi tumekutwa kwa mkumbo,
On guard, bila kujiandaa.
au tumejikuta bila kujiandaa,
When God or Satan visited us unaware.
wakati Mungu au shetani anatutembelea sisi bila kujua.
It is very, very important that we understand
Ni muhimu sana tuelewe
the importance of being ready.
umuhimu wa kuwa tayari.
The Bible says, be ready at all times.
Biblia inasema mwe tayari wakati wote.
And so when God visits us
Kwa hiyo Mungu anapotutembelea sisi
and when the devil visits us,
na shetani anapotutembelea,
there is a purpose behind the visit.
kuna sababu nyuma yake.
It's very bad when God visits you
Ni vibaya sana wakati Mungu anakutembelea wewe
because you have really offended him so bad.
kwa sababu wewe umemuudhi vibaya sana.
It is very bad when the devil visits you
Ni vibaya sana shetani akikutembelea wewe
because you have left a door open.
kama wewe umeacha mlango wazi.
You have Joined something that gives him permission to come after you.
Umeungana na kitu ambacho kinamruhusu yeye akuje akufuate wewe.
May God help us.
Mungu atusaidie.
I said, may God help us.
Nasema tena, Mungu atusaidie.
We're going to look into a few scriptures,
Tutaangalia maandiko machache.
as I intend to be very fast this morning.
Madhumuni yangu ni kwenda upesi upesi asubuhi ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
We have a few scriptures we're going to look into.
Tuna maandiko machache na kuangalia asubuhi ya leo.
The book of Deuteronomy chapter 26,
Kitabu cha Deuteronomy mlango wa 26
from verse number 6.
kuanzia mstari wa 6.
We will go to somewhere and then we'll stop.
Tutaenda mahali fulani ambapo tutaacha, tutasimama hapo.
So if you're writing
Kama unaandika asubuhi ya leo,
Deuteronomy 26 from verse number 6,
Deuteronomy 26 mstari wa 6.
and then we're going to come back to the book of Exodus.
Tutarudi tena kwenye kitabu cha Exodus
There we're going to start with chapter number 3
kuanzia mlango wa 3
from the very first verse.
kuanzia mstari wa kwanza.
These verses will give us a better picture.
Anapotutembelea au shetani anapotutembelea.
We're also going to go into the book of Job.
Tutaenda kwa kitabu cha Job,
The book of Job, chapter number 1,
kitabu cha Job chapter 1
and then in chapter number 2 as well.
na pia chapter ya pili as well.
There we will see how the devil can visit you.
Hapo tutaona jinsi ambavyo shetani anaweza kukutembelea wewe.
Praise the Lord, somebody.
Bwana Yesu asifiwe.
I said, praise the Lord, somebody.
Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Look at your neighbor and high five.
Mwangalie jirani yako na umpe high five.
Tell your neighbor, God is here to talk to us today.
Mwambie jirani yako Mungu yuko pamoja nasi kuongea nasi asubuhi ya leo.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
And so the book of Deuteronomy chapter 26.
Kwa hiyo kitabu cha Deuteronomy mlango wa 26
We're going to read from verse number 6.
tutaanzia ule mstari wa 6.
I'm going to read in Swahili.
Tutasoma kwa Kiswahili.
And then sister, my beautiful daughter, Grace is going to read. I'm going to have Tuma read in English.
Nitamwomba dada Tuma asome kwa Kiingereza.
The book of Deuteronomy, chapter 26.
Deuteronomy 26
We will start with verse number 6.
kuanzia mstari wa 6.
Before we read, I need us to pray.
Kabla hatujasoma naomba tuombe.
Father, in the name of Jesus, we are ready to hear your word. In the name of Jesus. Lord, I am a vessel. You have entrusted me to stand behind these desks, to bring forth that which you have put in my heart. In the name of Jesus, I need it today, as always. Help me, Lord, to bring this word forth. Help me, Lord God, to deliver this word according to your plan. In the name of Jesus. Holy Spirit of the living God, here I am. I need your help. I need your help. Use me today for your glory. Use me to speak. Use me to touch somebody's heart. Katika jina la Yesu Kristo. I am a vessel that need your help always. Lord, I pray that your presence will fill this room in the name of Jesus. May the word we are about to read do its work in our hearts. In the mighty name of Jesus. Be glorified in this place now. In Jesus' name. And everybody shout amen.
Na kila mtu aseme amen.
Can we put our hands together and bless the Lord?
Tupige makofi kumtukuza Mungu asubuhi ya leo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. So I'm going to read in Swahili first.
Kwa hiyo nitasoma kwa Kiswahili sasa.
Verse number 6 of the book of Deuteronomy chapter 26.
Kitabu cha Deuteronomy mlango wa 26 kuanzia mstari wa 6.
Wamisri wakatuonea, wakatutesa, wakatutumikisha utumwa mzito. Tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu. Bwana akasikia sauti zetu, akaona tabu zetu na kazi yetu, Na kuonewa kwetu. Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyooshwa na kwa utisho mwingi na kwa ishara na kwa maajabu. Naye ametuingiza mahali hapa na kutupa nchi hii, nchi ijayo maziwa na asali. Na sasa natazama, nimeleta malimbuko ya mazao ya ardhi ulionipa, e Bwana. Kisha ukiweke chini mbele za Bwana Mungu wako, akusujudu mbele za Bwana Mungu wako. Tusome Kiingereza.
The book of Deuteronomy, chapter 26, starting from verse 6.
Ndio.
The word of the Lord declares, "But the Egyptians mistreated us, afflicted us, and laid hard bondage on us. Then we cried out to the Lord God of our fathers, and the Lord heard our voice and looked on our affliction and our labor and our oppression.
Yes. My God. Yes.
So the Lord brought us out of Egypt with a mighty hand and with an outstretched arm, with great terror and with signs and wonders.
My God. Jesus. My God. Jesus.
He has brought us to this place and has given us this land, a land flowing with milk and honey.
Yes. Hallelujah. Glory to Jesus.
And now behold, I have brought the first fruits of the land which you, O Lord, have given me.
Yeah. Come on. Yeah. My God.
Then you shall set it before the Lord your God and worship before the Lord your God."
Come on. This is the word of the Lord.
Hili ndio neno la Bwana.
Praise him.
This is the word of the Lord.
Hili ndilo neno la Bwana.
The Israelites
Wana wa Israel
experienced such a horrible season,
walipitia kipindi kigumu sana,
a season of many years of torture,
kipindi cha miaka mingi ya mateso,
being mistreated,
kuwa na mateso,
kuonewa,
kwa kipindi cha kuonewa,
being afflicted.
kuwa na kuteswa.
And you have to only read but not experience what they experience.
Yaani unaweza tu kusoma lakini bila ku experience walicho ki experience.
Look at the neighbor, say, neighbor,
Mwangalie jirani yako, sema jirani,
it's better to only hear but not experience.
ni vizuri zaidi kusikia tu bila ku experience it au kupitia walichokipitia.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Praise the Lord, everybody.
Bwana Yesu asifiwe.
So the Israelites, they experienced such a very horrible season.
Kwa hiyo wana wa Israel walipitia kipindi kigumu sana.
And they never knew how many years this season will take.
Hawakujua ni muda gani hiki kipindi kitachukua.
Are you with me?
Mko pamoja nami?
They experienced mistreatment they never, never expected before.
Walipitia kipindi cha kuteswa ambacho hawajawahi kupitia kabisa miaka yote.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
And the Swahili word for mistreatment
Na neno la Kiswahili kwa mistreated
is using the word kuonewa.
is kuonewa.
That is a powerful word.
Hilo ni neno la nguvu sana.
How many times have you experienced such mistreatment?
Ni mara ngapi ume experience kuonewa?
Let me say this to you, my brothers and sisters.
Ngoja niseme tena watoto wangu.
You'd rather just hear what mistreatment is
Yaani ni bora usikie tu kwenye bomba
than experiencing mistreatment.
kupita wewe kupitia kuonewa.
If I talk to those orphans in this room
Nikiongea na wale watoto ambao wamepoteza wazazi wao humu ndani,
who were given to bad parents,
ambao walipelekwa kwa wazazi wabaya,
you would hear so many stories from these orphans.
utasikia story mbaya sana kutoka kwa hao watoto ambao walikuwa hawana wazazi.
Are you with me?
Mko pamoja nami?
Mistreatment is very horrible.
Kuonewa ni kitu kibaya sana.
Mistreatment has changed people.
Kuonewa kumebadilisha kabisa maisha ya watu.
Are we together?
Tuko pamoja?
Mistreatment can reshape you.
Kuonewa kunaweza kukubadilisha kabisa wewe maisha yako na mtazamo wako.
Mistreatment can destroy you.
Kuonewa kunaweza kukakuharibu wewe.
Mistreatment can change your life.
Kuonewa kunaweza kukabadilisha kabisa maisha yako.
The Israelis experienced mistreatment.
Wana wa Israeli walipitia kuonewa.
We do not have a chance to talk to them and find out exactly what they went through.
Hatuna muda sisi kuwauliza maswali, kuwahoji kitu gani walichokipitia kipindi kile.
May God help us.
Mungu atusaidie sana.
And the Bible says, they cried unto the Lord.
Na Biblia inasema walimlilia Mungu.
I said they cried unto the Lord.
Nasema walimlilia Mungu.
You see, some mistreatments, nobody else can take you out of them except God.
Unajua kuonewa kwingine hakuna mtu mwingine yote ambaye anaweza kutoa isipokuwa Mungu mwenyewe.
You can cry to people.
Unaweza kulilia kwa watu wengine, unaweza ukawaambia watu wengine mambo yako yanaendelea wewe.
You can share with everybody. You can call a group, a prayer group,
Unaweza ukawaita wale waombaji na kuwaomba wakuombee,
and ask them to pray for you. But I tell you, until you call unto the Lord,
na kuambia mpaka pale utakapomuita Mungu aliye hai, hakuna atakayeweza kukuondoa kwenye hayo matatizo.
nobody's going to get you out of trouble. Some mistreatment, my brothers and sisters,
Kuonewa kwingine wa ndugu zangu, unaita jina la Mungu aliye hai, unamlilia Mungu aliye hai, unamuomba Mungu aliye hai, huachi kuomba.
you call on the name of the Lord. You cry unto the Lord. You ask the Lord. You never stop. The Israelis, they did not stop.
Wana wa Israeli hawakuacha kuomba, waliendelea kuita jina la kumlilia Mungu aliye hai.
They constantly cried and cried. They cried and cried and cried.
Walilia na kulia na kulia,
They are not crying for anybody but to the Lord.
hawakumlilia mtu yoyote mwingine bali Mungu aliye hai.
You see, it's one thing to cry to somebody.
Unajua ni kitu kimoja kwa kulia kwa mtu mmoja,
It's one thing to cry with somebody.
ni kitu kingine kulia na mtu mwingine,
It's a whole different thing to cry unto the Lord.
lakini kitu tofauti kabisa kumlilia Mungu aliye hai.
When you have met the Lord, your Savior.
Pale unapomweka Mungu kuwa mwokozi wako wewe,
When you met God, your Lord.
unapomweka Mungu kuwa Mungu wako wewe, na pale unapomlilia Mungu aliye hai
When you cry unto the Lord for any mistreatment,
kwa yale yote, maonezi yoyote yale
for any affliction,
na yale machungu yoyote, Mungu anasikia na Mungu anakuja na anakusaidia na anakuondoa kwa utukufu wake.
the Lord hears and He comes and He helps and He removes you for His glory. Can you put your hands together, bless the Lord, in the name of Jesus.
Na piga makofi kwa Mungu aliye hai kwa jina la Yesu.
We serve the mighty God.
Tunamtumikia Mungu aliye hai.
I say we serve the mighty God.
Nasema tunamtumikia Mungu aliye hai.
He's able to save you.
Yeye anaweza kukuokoa, anaweza kukutoa kwenye uchungu wote, ana uwezo kutoa wewe kutoka kwenye machungu yote.
He's able to take you out of affliction. He's able to take you out of mistreatment. Sometimes the authority,
Wakati mwingine nguvu na uweza,
mamlaka, can mistreat you.
mamlaka yaweza kukuonea wewe.
I say sometimes the authority can mistreat you.
Wakati mwingine mamlaka yaweza kukuonea wewe.
It can be at work.
Yaweza kuwa katika kufanya kazi, unaweza kuwa kazini,
I said it can be at work. It can be in the country.
unaweza kuwa kwenye nchi fulani, lakini mamlaka yanaweza kukuonea wewe.
But authority can mistreat you. You see, it's one thing when a regular person mistreats you.
Nasema ni kitu kimoja kama mtu mmoja anakutesa wewe,
But it's a different thing when authority mistreats you.
lakini kitu tofauti kabisa kama mamlaka anakuonea wewe.
When authority over government mistreats you,
Pale mamlaka ya government Kuonea wewe,
nobody can save you.
hakuna anaweza kukuepusha nayo.
Nobody can rescue you.
Hakuna anaweza kukuepusha na hayo.
But only God.
Lakini Mungu anaweza.
I said only God.
Nasema Mungu anaweza.
Come on, put your hands together, bless the Lord.
Piga makofi kwa Mungu aliye hai kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. We have God in heaven who sees.
Tuna Mungu mbinguni ambaye anaona.
I said we have God in heaven who watches.
Nasema kuna Mungu mbinguni ambaye anaangalia.
I said he watches.
Nasema anaangalia.
He watches. He watches.
Anaangalia. Anaangalia maonevu yoyote, maonevu ya aina yoyote yale.
Mistreatment of any kind. Mistreatment of any kind. The Lord watches.
Mungu anaangalia.
The Lord watches.
Bwana anaangalia mpaka siku ya leo.
Even today. I don't know what you're going through.
Sijui unaendelea mambo gani sasa hivi, lakini Mungu bado yuko pamoja nasi.
But our God still liveth. The Lord liveth.
Mungu anaishi.
The Lord liveth.
Mungu anaishi na anaona unachokipitia kwa jina la Yesu.
He sees what you're going through. In the name of Jesus. He sees your cry. He sees your tears.
Anaona kilio chako na machozi yako.
He's ready to save you.
Yuko tayari kukuokoa.
He's ready to rescue you.
Yuko tayari kukuponya.
Just keep on calling his name.
Wewe endelea kuita jina lake.
Keep on calling his name.
Endelea kuita jina lake.
He's so strong and so kind and so merciful.
Yeye ni Mungu ana nguvu na ana upendo na ana huruma sana.
He will not stop listening.
Hataacha kukusikiliza wewe kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Come on, clap your hands and bless the Lord.
Piga makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya.
You see, when authority mistreats you,
Nasema mamlaka anapokuonea wewe,
especially the highest authority,
hata hasa hasa yale mamlaka ya juu sana,
you have no place to run to.
hauna pengine popote kwa kukimbilia.
We hear so many stories of governments mistreating people.
Tunasikia stori nyingi sana za serikali zinazowaonea watu.
When a government mistreats you,
Serikali inapokuonea wewe, utakimbilia wapi?
where are you going to run to? To some people, it may not be a government.
Kwa watu wengine sio serikali ambayo inawaonea.
It can be your own parents.
Inawezekana ni wazazi wako wewe mwenyewe.
It can be your boss
Inawezekana ni bosi wako kazini
who have authority over you.
ambaye ana mamlaka juu yako wewe.
I'm telling you, when authority comes against you
Na kwambia pale mamlaka inapokuja kinyume na wewe na kukuonea wewe,
and mistreats you, your only place of rescue is God.
mahali pale kwenye rescue ni Mungu peke yake kukuokoa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I can hear you. I said, hallelujah.
Sikusikii.
Let's give the Lord a mighty hand, everybody.
Haleluya. Tupige makofi kwa Mungu. Haleluya.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Bwana Yesu.
So, verse number 6 of Deuteronomy 26.
Kwa hiyo ule mstari wa 6, kwa hiyo Deuteronomy 26, Biblia yako inasema,
Your Bible says, but the Egyptians mistreated us.
basi wale wana wa Israeli walitutesa.
The Egyptians.
Wana wa Misri, sorry.
But the Egyptians mistreated us.
Wana wa Misri walitutesa.
Are you there?
One more, Pastor.
Okay.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Look at your neighbor, say, neighbor,
Praise the Lord. Mwangalie jirani yako, sema jirani, usilale.
don't fall asleep.
Hallelujah.
How many of you believe when you are in the house of the Lord, you are before the Lord?
Wangapi wenu mnaamini mnapokuwa kwenye nyumba ya Mungu mko mbele za Mungu?
Yes, sir. Yes.
Is it disrespectful when you are asleep,
Yaani inakuwa inachanganya kabisa kama unapolala
when you're before the Lord?
mbele za Mungu.
You see, there are some things we don't know how to define them correctly.
Kuna vitu vingine tunaweza hata kuvielezea vizuri.
You have to imagine
Lazima ufikirie kwa uhakika kabisa
very clearly what it is to be in the house of the Lord.
ni maana gani kuwa kwenye nyumba ya Mungu.
When you come into the house of the Lord,
Unapokuja kwenye nyumba ya Mungu, umekuja mbele za Mungu.
you've come before the Lord. When you come before the Lord, the Lord wants to speak to you.
Umekuja mbele za Mungu. Na Mungu anataka kuongea na wewe.
And so when you fall asleep,
Pale sasa unapolala kanisani
you send a wrong message to the Lord.
unatuma ujumbe mbaya mbele za Mungu,
And so, because you're not that much fearful of the Lord,
kwa sababu haumwogopi sana Mungu
because of how we have presented God to you,
kwa jinsi ambavyo sisi tumekuintroduce wewe kwa Mungu.
we parents, especially those of us who did not chop our kids,
Sisi wazazi, hasa hasa kwa wale wazazi ambao hawachapi watoto wao,
they do not know this other ugly face of God.
watoto wengine hawajui ile sura kali ya Mungu.
God has another ugly face.
Mungu ana sura nyingine kali sana.
When he gets mad, he will change you.
Akikasirika
He can even wipe you out.
atakubadilisha, anaweza akakufuta futa mbali kabisa.
May God help us.
Mungu tusaidie.
And so when you come before the Lord, remember you have come before the Lord.
Kwa hiyo unapokuja mbele za Mungu, kumbuka umekuja mbele za Mungu.
And so show the highest respect.
Kwa hiyo muoneshe Mungu heshima ya juu sana.
And when you know you will be going to the house of the Lord,
Na kama unajua unaenda kwenye nyumba ya Mungu,
it is critical you prepare yourself.
ni muhimu sana ujiandae.
Are you with me?
Uko pamoja nami?
Are you with me?
Uko pamoja nami?
Touch your neighbor, say, neighbor,
Mguse jirani yako, sema jirani,
you are before the Lord.
uko mbele za Mungu.
Behave.
Kwa hiyo behave.
Verse number 6 of Deuteronomy 26.
Mstari wa 6 kwa kitabu cha Deuteronomy 26.
But the Egyptians mistreated us,
Wamisri wakatuonea,
afflicted us, and laid hard bondage on us.
wakatutesa, wakatutumikisha utumwa mzito.
Then we cried out to the Lord,
Tukamlilia Bwana
God of our fathers, and the Lord heard our voice
Mungu wa baba zetu. Bwana akasikia sauti yetu,
and looked on our affliction
akaona na taabu yetu na kazi yetu
and our labor and our oppression.
na kuonewa kwetu.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
The Israelis
Wana wa Israel
did not find themselves in the hands of the Egyptian by accident.
hawajajikuta kwenye mikono ya Wamisri kwa makosa.
The entire reason for them to be there,
Sababu kubwa kwa wenyewe kuwa kwa Wamisri
it was the disobedience.
ni kwa sababu ya kutokutii.
You see, you hear the word of disobedience,
Mnasikia neno la kutokutii,
but we don't know how serious disobedience is in the eyes of the Lord.
lakini hatujui useriousness wa hilo neno mbele za Mungu.
Are you with me?
Mko pamoja nami?
Disobedience is a very serious sin before God.
Kutokutii ni kitu kikubwa sana mbele za Mungu.
And the punishment for disobedience is great.
Na adhabu ya kutokutii ni kubwa sana mbele za Mungu.
Are you with me?
Mko pamoja nami?
I say, are you with me?
Nasema mko pamoja nami.
Disobedience is a very serious sin before the Lord.
Kutokutii ni dhambi kubwa mbele za Mungu,
And the punishment for disobedience is great.
na adhabu ya kutokutii ni kubwa sana.
For those of us in this room that have never experienced the punishment of God,
Kwa wale humu ndani ambao hatujawahi ku experience adhabu ya Mungu kwa sababu ya kutokutii kwetu,
because of our disobedience, we will always play games with God.
tunacheza michezo na Mungu.
We'll take things not serious.
Hatuchukui vitu kwa userious, tunakuwa wavivu.
We'll be lazy. But I pray
Lakini maombi yangu ni
that you get this understanding and avoid being disobedience
kwamba upate uelewa na kuacha kutokuwa mtiifu mbele za Mungu,
to God because of how God reacts.
kwa sababu jinsi ambavyo Mungu ana react.
May the Lord help us.
Mungu atusaidie sana.
So the Egyptians mistreated the Israelis.
Kwa hiyo wana wa Misri wakawatesa wana wa Israeli, wakawatesa
They afflicted them with labor that is not normal.
kwa kazi ambayo ilikuwa ngumu sana, si ya kawaida, ilikuwa ni uchungu sana.
It was very painful. But if we go to the book of Exodus,
Lakini ukienda kitabu cha Kutoka mlango wa 3
chapter number 3, we're going to see something else there.
tutaona kitu kingine hapo.
Exodus chapter number 3.
Kutoka mlango wa 3
From verse number 1.
kuanzia mstari wa kwanza.
Remember, we are talking about discerning your time of visitation.
Kumbuka tunaongelea kujua au kutambua siku yako ya kujiliwa kwako.
God help us.
Mungu atusaidie.
Hallelujah.
Haleluya.
I said hallelujah.
Nasema haleluya.
Verse number 1.
Mstari wa kwanza.
Now Moses was tending the flock of Jethro, his father-in-law, the priest of the Midian. And he led the flock to the back of the desert and came to Horeb, the mountain of God. And the angel of the Lord appeared to him in the flame of the fire from the midst of bush. So he looked, and behold, the bush was burning with fire, but the bush was not being consumed. Read in Swahili. Continue.
Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani.
Uh-huh. Uh-huh.
Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu.
Ndio. Uh-huh. Come on.
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti.
Ndio. Yes. Come on.
Akatazama, na kumbe kile kijiti kilikuwa kinawaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
We're going to continue reading this.
Tutaendelea kusoma hiki.
But look at the kind of God we are talking about today.
Muangalie yule aina ya Mungu tunayemsoma leo.
The God who can cause fire on something,
Mungu anayesababisha moto juu ya kitu,
but never allow that thing to be consumed.
lakini hasubutu hicho kufanya hicho kitu kiungue au kiteketee.
I don't know if I have your attention.
Sijui kama nina attention yako leo.
I don't know if I have your full attention.
Sijui kama nina umakini wako siku ya leo.
Ninasema Mungu huyu tunamzungumzia.
I said the God we are speaking about today.
Look at how powerful he is.
Muangalie jinsi alivyo na nguvu.
He appears to Moses by a flame of fire.
Alimtokea Moses kwa njia ya moto.
A bush was burning,
Kisitu kilikuwa kinaungua moto, lakini kilikuwa hakiteketei.
but was never being consumed. I said a bush was burning, but was never consumed.
Nasema kisitu kilikuwa kinaungua moto, lakini hakiteketei.
I said the bush was burning,
Nasema kisitu kilikuwa kinawaka moto, lakini kilikuwa hakiteketei.
but it was not consumed. God has different kind of fires.
Mungu ana mioto mbalimbali.
He can send you a fire that will bother you, but not consume you.
Anaweza kutuma moto ambayo itakusumbua huo moto, lakini hautakuunguza.
Will treat you in a way that you don't expect. Will treat you, itakushughulikia,
Isikushughulikia wewe
in a way that you don't expect,
ambao kwa njia ambayo hautaitegemea
and make sure you don't die,
na itafanya hautakufa, lakini utapata ujumbe.
but you get the message. May God help us.
May God help us.
Look at your neighbor and high five.
Mwangalie jirani yako, mpe high five.
And say, Pastor's talking about the consuming God.
Mwambie jirani yako, Mungu, pasa namuongelea Mungu anaye ni consuming fire.
The consuming God who sends the consuming fire.
Mungu wa moto ambaye anachoma moto, anachoma moto.
Hallelujah.
Hallelujah.
Look at the neighbor again.
Mwangalie jirani yako tena, sema jirani,
Say, neighbor, this is the God who consumes.
huyu ni Mungu ambaye analeta moto.
He sends a consuming fire.
Analeta moto wa kuteketeza.
Look at him and say, neighbor, you see your cuteness?
Mwangalie jirani yako, sema jirani. Jiangalie, unajua leo ulivyokuwa mzuri mzuri hivi?
God can send you a consuming fire
Mungu anaweza kukuletea moto wa kuteketeza
and wipe out your cuteness.
na kuku wipe out uzuri wako wote.
So God say, you better behave.
Mwambie jirani yako lazima uwe na behave.
You better behave.
Tell your neighbor, mwambie lazima ubehave.
Moses was looking after the flocks.
Moses alikuwa anachunga kondoo
And then from nowhere,
kutoka yani from nowhere Mungu akamtembelea.
God visits him. I'm talking about discerning your time of your visitation.
Nasema kutambua muda wako wa kujiliwa kwako wewe.
I said discerning your time of your visitation.
Kutambua muda wa kujiliwa kwako.
Moses never expected God to visit him.
Moses hakutegemea Mungu kumtembelea.
God had Moses in his mind.
Lakini Mungu alikuwa na Moses kwenye akili yake.
Moses did not have God in his mind.
Lakini Moses hakuwa na Mungu katika akili yake.
I'm going to say that one more time.
Nasema tena,
God had Moses in his mind.
Mungu alikuwa na Moses kwenye akili yake.
Moses did not have God in his mind.
Lakini Moses hakuwa na Mungu kwenye akili yake.
God shows up.
Mungu akatokea, lakini Moses hakuwa tayari.
Moses was not ready because he did not know what was going on.
Kwa sababu Moses hakujua kinachoendelea.
God shows up in a flame of fire.
Lakini Mungu akaja kwa njia ya moto.
You see, sometimes you may think God will come like an angel.
Sometimes unaona pia wakati mwingine Mungu anaweza akatokea kama malaika.
Listen to me, listen to me. You may think God is going to come in this nice looking shape.
Nisikilize, nisikilize. Wewe unafikiria Mungu anaweza akatokea kwa njia nzuri sana.
God can show up in any kind of form.
Mungu anaweza akatokea kwa njia yoyote ile.
But whatever form he shows at you,
Lakini yoyote ile njia inayotokea kwako wewe,
it has to be a strong message to you.
lazima hiyo inaleta ujumbe mkubwa sana kwako wewe.
Moses will never forget that God showed up to him in a consuming fire.
Moses hawezi kusahau kama Mungu alitokea kwa njia ya moto unaokuteketeza.
Are you with me?
Uko pamoja nami.
I said, are you with me?
Uko pamoja nami.
And then Moses turns over.
Lakini Moses akageuka.
He sees the bush burning, but not being consumed.
Akaona kisitu kinateketea kwa moto, lakini hakiungui.
You see, he's never seen that kind of thing.
Hajawahi kuona hata siku moja hicho.
You have never seen a bush burning but not consumed, being consumed.
Wewe hujawahi kuona kisitu kinaungua bila kuteketea.
I have not seen such a thing.
Mimi sijawahi kuona hicho.
That tells you God is God.
Hicho kinakuambia wewe kwamba Mungu ni Mungu.
He does not share the glory with nobody.
Na hashare utukufu wake na mtu yoyote.
I said God is God.
Nasema Mungu ni Mungu.
Sometimes God can show up to your enemies.
Wakati mwingine Mungu anatokea kwa adui zako.
I said God can show up to your enemies.
Mungu anaweza akatokea kwa maadui zako.
If God showed up to Moses in a consuming fire,
Kama Mungu anaweza kutokea kwa Moses kama moto wa kuteketeza,
God can show up to your enemies like a consuming fire.
Mungu anaweza kutokea kwa maadui zako kama moto wa kuteketeza.
I don't know how to say this. My English is limited.
Siwezi kusema kwa sababu Kiingereza changu kimekuwa limited.
But God can show up with a consuming fire to your enemy's ass.
Lakini Mungu anaweza akatokea kwa maadui zako kama moto wa kuteketeza.
I say your enemy's ass.
Nasema
My limited English, but you understand what I'm saying.
kwa maadui zako. Mungu anaweza akatokea kwa maadui zako.
That you see, sometimes we see some fire, when they just come to your hand, you can try to manipulate.
Unajua kama moto kama uji kwako unaweza kujaribu kubadilisha badilisha hivi.
When fire shows up to your hand,
Wakati moto unatokea kwenye mikono yako, unaweza ukacheza cheza nao kidogo.
you can manipulate it. When fire comes to your legs, you can manipulate it.
Kama moto ukitokea kwenye miguu yako, unaweza ukacheza cheza nao.
You can try to jump.
Unaweza ukaruka, ukajaribu kuruka.
You can try to move. But when fire comes to your ass,
Lakini moto ukitokea kwenye makalio yako ni story tofauti kabisa.
it's a different story. I see you are silent, but I'm telling the truth.
Najua umekaa kimya sasa. Lakini nasema ukweli.
God does not care who you think you are.
Mungu hajali wewe ni nani.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Moses turns over and he sees the consuming fire.
Moses aligeuka akaona moto unateketeza.
You see the fire burning the bush, but the bush is not burning.
Moto unateketeza kisitu, lakini kisitu hakiungui.
Hallelujah. This is the God I want to serve.
Haleluya! Huyu Mungu nayemtumikia mimi, huyu ndiye Mungu nataka kumtumikia mimi, huyu ndiye Mungu nataka kumtumikia mimi, huyu ndiye Mungu nataka kumtumikia wewe.
I said, this is the God I want to serve. This is the God I want to serve. This is the God you want to serve. If he showed up to Moses like a burning fire,
Alitokea kwa Moses kama moto wa kuteketeza.
if he showed up to Moses like a burning fire,
Kama alitokea kwa Moses kama moto wa kuteketeza,
burning a bush but not consuming it,
aliunguza kisitu bila kukiteketeza.
this same God can show up to your troubles.
Hii inaonekana Mungu anaweza kutokea kwenye matatizo yako wewe.
This same God can show up to anybody mistreats you.
The same God anaweza kutokea kwa yule mtu anayekutesa wewe.
This same God can show up to your enemies' camp.
Ni Mungu huyo huyo anaweza kutokea kwa maadui zako.
Hallelujah, somebody.
Haleluya somebody.
Come on, put your hands together, bless the Lord.
Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Bwana Yesu.
Let's continue.
Tuendelee mbele.
Verse number 4.
Mstari wa 4.
So when the Lord saw that he turned us aside to look,
Kwa hiyo Mungu alipomwona Mose amegeuka kumwangalia,
God called to him from the midst of the bush and he said,
Mungu akamuita kutoka kwenye kile kisitu kilichokuwa kinateketea moto.
Moses, Moses.
Moses, Musa.
And Moses said, here I am.
Musa akasema, nipo hapa Bwana.
When God is looking for your attention,
Mungu anapotaka attention yako wewe,
sometimes
wakati mwingine
God will visit you,
Mungu anaweza kukutembelea wewe,
but because he knows who you are,
lakini kwa sababu anakujua wewe ni nani
he knows how your attitudes are,
na anajua tabia yako wewe ikoje,
he knows how sometimes you can't ignore things.
anajua jinsi ambavyo wakati mwingine unaweza ukapata kujiachia kama hujielewi kitu fulani.
He knows how sometimes you don't take serious things.
Anajua wakati mwingine ambapo hauchukui vitu kwa uhakika, kwa serious.
God has a way of showing up to you
Mungu ana njia ya kujitokeza kwako wewe
in a way that will get your attention.
kwa namna ambayo itafanya wewe apate attention yako wewe.
You see, God never wanted to say nothing to Moses.
Si Mungu hakutaka kusema chochote kwa Moses.
He needed full attention of Moses.
Alitaka umakini wa mia kwa mia kutoka kwa Moses.
God did not see any other way being the best way than showing up in a burning fire.
Mungu hakuona njia yoyote ya muhimu ya other than kutokea kwa njia ya kichaka kinachoteketea moto, kinachoungua moto.
Talk to me, my brothers and sisters.
Ongea nami kaka zangu na dada zangu.
You're in your bedroom,
Uko chumbani kwako, una mind your own business, na all of a sudden
minding your own business, and all of a sudden, your suitcase catches fire.
unaona sanduku lako limeanza kuwaka moto.
No smoke.
Hakuna moshi,
Your fire detector don't go off.
na hivyo vinavyo smoke tar detector haviendi,
Your suitcase not being consumed.
na sanduku lako haliungui.
Even if you're in the middle of texting somebody,
Na hata kama uko katikati ya kumtext mtu fulani,
that will get your attention.
hicho kitendo kitakupa wewe attention yako.
I said that will get your attention.
Nasema hicho kitendo kitakupa umakini wako wewe.
God has a way of getting your attention.
Mungu ana njia ya kupata attention yako wewe.
You may act like you're so busy.
Unaweza kujifanya kama una kazi nyingi, kama hauna muda wa kuomba,
You don't have time to pray. You don't have time to read your Bible.
mpaka hauna muda wa kusoma Biblia yako,
When you come to church, you just fall asleep.
na ukija kanisani ukuja tu kulalalala hapa na hata hujali chochote.
And you don't care. But God has the best way of getting attention.
Lakini Mungu ana njia ya kupata wewe umakini wako wewe,
And he picks the right and best way.
na anachagua njia sahihi na ya makini sana.
God knows everybody in this room.
Mungu anajua wote humu ndani.
He knows if he shows up unto Tuma
Anajua akimtokea dada Tuma hapa kwa njia fulani tofauti,
in a different way, she may not pay a full attention.
anaweza asijali sana au asigundue.
If he shows up to Pastor Nnunu in an easy way, he may not be able to get the full attention.
Na akimtokea Pastor Nnunu kwa njia rahisi rahisi, Pastor Nnunu anaweza asijue kupata attention ya Mungu.
Here with Moses, God shows up in a burning fire.
Hapa kwa Musa, Mungu alitokea kwa kichaka kinachoungua moto.
If God can put fire in a bush,
Kama Mungu anaweza kuweka moto kwenye kichaka,
God can put fire in my body.
Mungu anaweza kuweka moto kwenye mwili wangu.
God can put fire in my finances.
Mungu anaweza kuweka moto kwenye pesa yangu.
God can put fire in whatever you depend on.
Mungu anaweza kuweka moto kwa chochote unachokitegemea wewe,
Whatever you've made it being your Lord.
chochote ambacho umekifanya kuwa bwana wako wewe,
Apart from God,
mbali na Mungu.
God can put fire on that.
Mungu anaweza kuweka moto kwa hicho kitu.
May God help us.
Mungu atusaidie sana.
Some of us, our job and our work
Wengine kazi zetu na kazi zetu ya mikono yetu
is so critical and important
ni za muhimu sana,
that we don't have time to pray.
na hatuna hata muda wa kuomba,
We don't have time to read our word.
hatuna hata muda wa kusoma neno.
It is my prayer that God does not show up
Ni maombi yangu kwamba Mungu asitokee
in a way that you're going to hate.
kwenye njia ambayo wewe utaichukia.
May God help us.
Mungu atusaidie sana.
Look at your neighbor.
Mwangalie jirani yako, sema jirani, unasikiliza?
Are you listening? Are you listening?
Unasikiliza haya?
Verse number 5.
Mstari wa 5,
Then he said, God said,
naye akasema,
Do not draw nigh this place.
Usikaribie hapa.
Take your sandals off,
Vua viatu vyako miguuni mwako,
for the place where you stand is holy ground.
maana mahali hapo uliposimama ni nchi takatifu.
Pastor Nunu, Moses was in a bush, in a place of looking after cows, after flocks.
Pastor Nunu, Musa alikuwa kwenye kichaka, alikuwa anachunga kondoo.
My God, my God, my God. Moses was in a forest place,
Moses alikuwa kwenye kichaka, sehemu ambayo ni ngeni kabisa,
surrounded with flocks.
amezungukwa na wanyama.
Do you know how it smells when you're surrounded with flocks?
Unajua jinsi ambavyo kunazungukwa na wanyama?
And then God shows up in a burning bush.
Alafu Mungu anatokea kwenye kichaka kinachoungua moto,
And then he turned the whole place into a holy ground.
alafu anakibadilisha mahali pote kuwa mahali patakatifu.
Oh my God, my God. This is the God I want to serve.
Huyu ndiye Mungu anataka kumtumikia mimi.
God can come into your bedroom and turn your bedroom into a holy ground.
Mungu anaweza akatokea chumbani kwako na kukibadilisha chumba chako mahali patakatifu.
God can show up at your work
Mungu anaweza akatokea kazini kwako wewe na kubadilisha mahali pako pa kazi kwa mahali patakatifu.
and turn your work into holy ground. God can show up in your office and turn your office into holy ground.
Mungu anaweza akatokea ofisini kwako wewe na kubadilisha ofisi yako kuwa mahali patakatifu.
God turned the bushing and the area Moses was
Mungu alibadilisha kichaka pale ambacho Moses alikuwepo na kukifanya kuwa kitakatifu.
and made it the holy ground. Let's put our hands together, bless the Lord.
Tupige makofi kwa Mungu. Haleluya.
My God, my God.
Haleluya.
I pray in the name of Jesus.
Na kuombea kwa jina la Yesu.
Any ground you need to be holy.
Mahali ambapo unaposimama pale patakatifu.
Any ground you need to be holy.
Popote unapotaka kuwa patakatifu.
I said any ground you need to be holy.
Popote ambapo unapotaka kuwa patakatifu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
May God turn it into holy ground.
Mungu apabadilishe kuwa patakatifu.
If it's your marriage, may God turn it.
Kama ni ndoa yako, Mungu aibadilishe.
If it's your job, may God turn it.
Kama ni kazi yako, Mungu aibadilishe.
If it's your family, may God turn your family into a holy ground.
Kama ni familia yako, Mungu aibadilishe familia yako kuwa ni holy family kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Put your hands together, bless the Lord.
Piga makofi kumtukuza Mungu. Haleluya.
Because today is a neighbor.
Mwangalie jirani yako, sema jirani, pasta karibia anamaliza.
Pastor's about done. I am talking about discerning your time or your visitation.
Naongelea kuhusu kutambua wakati wa kujiliwa kwako.
So Moses did not know his time of his visitation was about to come.
Kwa hiyo Musa hakujua wakati wake wa kujiliwa ulikuwa karibu unakuja.
He was minding his own business, looking after flocks.
Alikuwa na mind his own business. Alikuwa anachunga kondoo.
Did not know the time of his visitation was at hand.
Hakujua muda wake wa kujiliwa umefika.
My God, my God, my God.
My God, my God.
Moses did not know
Musa hakujua
the time of his visitation to be turned into a prophet
muda wa kujiliwa kwake, kubadilishwa kuwa prophet kulikuwa kumefika.
was at hand. Moses did not know the time of his visitation to be turned into a powerful man of God
Musa hakujua wakati wa kujiliwa kwake kubadilishwa kuwa mtu wa Mungu mkali sana ulikuwa umefika wakati huo.
was at hand. And that very time, God assigned Moses
Na wakati huo huo Mungu alimnyanyua Musa
to be a very powerful message.
kuwa mtumishi wa nguvu sana.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Verse number 7.
Mstari wa 7.
Verse number 6, he says, moreover,
Mstari wa 6 unasema,
I am the God of your father, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. And Moses his face. And Moses hid his face, For he was afraid to look upon God. Read in Swahili.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Uh-huh. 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 Come on.
Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
This tells you
Hii inakwambia
God had Moses' name in his mind.
kwamba Mungu alikuwa na jina la Musa katika akili yake,
But Moses did not have God in his mind.
lakini Musa hakuwa na Mungu katika akili yake.
So God had to introduce himself.
Kwa hiyo Mungu lazima aweze kujiintroduce mwenyewe.
And then he says, I am the God
Kwa hiyo akajitambulisha kusema kwamba mimi ni Mungu, Mungu wa baba zako, wa Ibrahim, wa Isaac na wa Yakobo.
of your father, Abraham, Isaac, and Jacob. Sometimes God has to introduce himself
Wakati mwingine Mungu lazima ajitambulishe mwenyewe, sio tu kwetu sisi, hata kwa situation zetu sisi.
not just to us, but also to our situation. There are some situations may look very difficult, may look very confusing, that they need God to introduce himself who he is.
Kuna matukio mengine yanaonekana kama ni magumu sana, yanaonekana kama yanachanganya changanya, ambayo yanahitaji Mungu kujitambulisha mwenyewe jinsi alivyo.
God will do whatever it takes
Mungu atafanya chochote kile anachoweza
for his purpose to be fulfilled.
ili kwamba makusudi yake yatimie.
He shows up to Moses, he introduces himself.
Alijitokeza kwa Moses akajitambulisha mwenyewe, mstari wa 7.
Verse number 7. And the Lord said,
Na Mungu akasema,
I have surely seen the oppression of my people who are in Egypt, and have heard their cry because of their taskmasters. For I know their sorrows. Read.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Uh-huh. Come on. Come on. Hallelujah. I said hallelujah.
Hallelujah. I say hallelujah.
Isn't this wonderful?
Jamani, kitu cha kizuri sana.
I said, isn't this wonderful?
Nasema si kitu kizuri sana.
When God speaks that he has seen your cry,
Mungu anapoongea, anaposema nimeona machozi yako, ameona uchungu wako.
he has seen your pain. This is the God I'm talking about today.
Huyu ndiye Mungu ninayemzungumzia siku ya leo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
I don't know what you're going through, but we serve the mighty God.
Sijui unaendea kitu gani wakati huu, lakini tunamtumikia Mungu mkuu.
We serve the powerful God.
Tunamtumikia Mungu mwenye nguvu.
The same way he introduced himself
Na namna ile ambayo amejiintroduce mwenyewe, alipojitambulisha kwa Musa,
to Moses, may your God introduce himself to anybody.
Mungu ajitambulishe mwenyewe kwa yoyote yule, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Whatever tears you're experiencing,
Machozi ambayo unayopitia wakati huu, machungu unayopitia wakati huu, nataka ujue siku ya leo, unapomlilia Mungu atasikia kilio chako, atasikia maombi yako, ataona machungu yako.
whatever pain you're experiencing, I want you to know today, when you cry unto the Lord, he will hear your cry. He will hear your prayer. He will see your trouble. And he's the God that loves you.
Ni Mungu ambaye anakupenda, anakupenda.
He loves you. I said he loves you.
Nasema anakupenda, anataka kukusaidia, anataka kukusaidia.
He wants to help you. He wants to help you. Even today, I can feel in my bones.
Hata siku ya leo namsikia katika mifupa yangu.
God is about to help somebody in this room.
Mungu yuko tayari kumsaidia mtu humu ndani.
God has heard your cry.
Mungu amesikia kilio chako.
God has heard your pain.
Mungu amesikia uchungu wako.
You have been waiting for the Lord for many years.
Amekuwa akikusubiri kwa miaka mingi.
I said, you have been waiting for the Lord for many years.
Umekuwa ukimsubiri Mungu kwa miaka mingi.
You've prayed and prayed and prayed.
Umeomba, umeomba na kuomba.
You've cried and cried and cried.
Na umelia na kulia na kulia.
You thought that God was not listening.
Ulisikia kama Mungu hakusikii.
But I want you to know today, God heard your cry.
Lakini nataka ujue siku ya leo kwamba Mungu amesikia kilio chako.
God saw your pain.
Mungu ameona uchungu wako.
God saw your affliction.
Mungu ameona machungu yako.
God saw whoever was mistreating you.
Mungu ameona anakuonea.
And he says he's ready to come to save you.
Na amesema yuko tayari kuja kukuokoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. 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 May God hold your hand.
Mungu akushike mkono kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. May God fight your battles.
Mungu akupiganie vita vyako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. May God introduce himself again.
Mungu ajitambulishe kwako kwa upya kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. May God show his mighty.
Mungu Onyesha ukuu wake kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Whatever bothers you, whatever has made you cry, whatever has mistreated you, time has come.
Yoyote inachokusumbua wewe, whatever kinafanya ulie, kinachokufanya kinachokusumbua wewe, muda umefika.
I said time has come.
Nasema muda umefika.
They celebrated when they're mistreating you.
Walifurahia walivyokuwa na kutesa,
They celebrated when they're mistreating you.
walisherehekea walivyokuwa na kutesa,
They celebrated when they're mistreating you.
walisherehekea walivyokuwa na kutesa.
Even when they're afflicting you.
Wakati wanakutesa walipigana simu, waligosi,
They called each other. They gossiped. Even when they did your marriage wrong, they talked about your marriage.
walivyofanya ndoa yako vibaya, waliongelea vibaya ndoa yako, walivyowaonea watoto wako, waliongea vibaya kuhusu watoto wako,
When they mistreated your children, they talked about your children. When they broke your church, they talked about your church.
walivyovunja kanisa lako, waliongelea kanisa lako, walivyotawanyisha washirika wako, walipigiana simu, walianza kugossip.
When they scattered your members, they called each other and gossiped. But the God of Shadrach, Meshach, and Abednego,
Lakini Mungu wa Isaka, Meshaki na Abednego,
the God of Abraham, Isaac, and Jacob, is about to introduce himself to whoever has mistreated you.
Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo, yuko tayari kujitambulisha upya kwa yeyote aliyokusumbua wewe kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, God has seen your cry.
Mungu ameona machozi yako.
God has seen your tears.
Mungu ameona machozi yako.
God has heard your cry.
Mungu amesikia kilio chako.
God has seen your tears, your affliction.
Mungu ameona machozi yako. Ameona machungu yako.
He says enough is enough.
Amesema yametosha, yametosha.
God has said enough is enough.
Amesema imetosha na imetosha.
He's lifting his hand now.
Ananyanyua mkono wake sasa juu.
He's stretching forth his hand now.
Ananyoosha mkono wake sasa.
His mighty hand.
Mkono wake wenye nguvu.
His mighty hand.
Mkono wake wenye nguvu.
His mighty hand.
Mkono wake wenye nguvu.
He's stretching forth his mighty hand to save you.
Ananyoosha mkono wake wenye nguvu ili kukuokoa, ili kukuokoa, ili kukupa mapumziko, kukupa mapumziko, kukupa mapumziko, ili kukupigania wewe, kukupigania vita vyako wewe, ili kuwajulisha maadui zako kwamba yeye ni Mungu wako ambaye anapigana vita vyako.
To save you. To give you rest. To give you rest. To give you rest. To fight your battles. To fight your battles. To let your enemies know He is your God who fights your battles. He is your God who fights your battles.
Ni Mungu wako anayepigana vita vyako.
He's never failed no battle.
Hajawahi kumkosesha mtu yoyote, hajawahi kushindwa na shinda vita yoyote,
He's never failed no battle. He has never failed no battle.
hajawahi kushindwa vita vyovyote.
Even this battle of yours, you're going to see the victory.
Hata vita hii ya kwako sasa utaona ushindi wa Mungu.
The enemy you see right now, the enemy you see today, you're not going to see them no more.
Maadui unaona siku ya leo, maadui unaona leo, hautawaona tena.
The enemy you see today, the tears you see today, the affliction you see today, you're not going to see them no more.
Maadui unaona leo, machozi unayaona leo, na machungu unayaona leo, hautayaona tena,
Because God is ready to stretch forth his hand.
kwa sababu Mungu yuko tayari kunyanyua mkono wake.
Because your God is ready to save you.
Mungu yuko tayari kukuokoa.
Put your hands together and bless the Lord.
Piga makofi kumbariki Mungu.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah, somebody.
Stand up on your feet.
Now simameni sasa.
Jesus. Every eye closed.
Funika macho yako.
Take a minute and think
Chukua muda kidogo kufikiria
of the power of God
juu ya nguvu ya Mungu
when he decides to visit you,
anapoamua kukutembelea wewe,
especially right in the middle of your pain.
hasa hasa wakati wa machungu yako.
You see, even if you cried for long,
Unajua hata pale unapolia kwa muda mrefu,
I know many of you have cried for a long time.
najua kuna wengine mmelia kwa muda mrefu sana,
You have gone through so many torment.
umepitia machungu mengi.
We serve the mighty God.
Tunamtumikia Mungu mkuu sana.
He wants to remind you today,
Anataka kukukumbusha siku ya leo, atakutembelea, atakutembelea, atakuokoa, atakuokoa, atakupa siku njema zaidi, atakupa siku njema zaidi kwa jina la Yesu.
he will visit you. He will visit you. He will save you. He will save you. He'll give you better days. He'll give you better days. In the name of Jesus. I want you to open up your mouth
Napenda ufungue mdomo wako na anza kumtukuza Mungu kwa kumshukuru kwa maombi, kwa sababu amesikia machozi yako na kilio chako, ameona machungu yako.
and begin to thank him with prayer. Because he has heard your prayer, your cry. He has seen your trouble. Begin to thank him now.
Anza kumshukuru sasa.
Everybody in this room, begin to thank God.
Kila mtu katika chumba hiki anza kumshukuru Mungu.
Open up your mouth. Say, Lord, I thank you. See my troubles.
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, anza Mungu.
Tell God that I thank you because you've seen my troubles.
Mwambie Mungu namshukuru maana ameona machungu yako.
You have seen my tears.
Umeona machozi yangu.
You have heard my cry.
Umesikia kilio changu.
You have seen how I'm going through this difficult time.
Umeona jinsi ninavyopitia kipindi kigumu sana.
You have seen my needs.
Umeona mahitaji yangu.
You have seen my needs.
Umeona mahitaji yangu.
I thank you, Lord.
Nakupenda Bwana.
I thank you, Lord.
Nakushukuru Bwana.
You're about to provide.
Uko tayari kunitolea.
Come on, lift up your voice and begin to pray.
Na anza paza sauti yako, anza kuomba.
Everybody in this room, begin to pray in the name of Jesus.
Kila mtu katika chumba hiki anza kuomba kwa jina la Yesu.
Lord, we thank you. You have seen our tears.
Hallelujah.
You have heard our prayers. Katika jina la Yesu Kristo, umeyaona machozi yetu, umekisikia kilio chetu. Tunakushukuru Mungu. Tumelia kwa muda mrefu, tumelia kwa miaka mingi, tumehuzunika kwa miaka mingi, tumeonewa kwa miaka mingi, tumeteswa kwa muda mrefu, tumeonewa kwa muda mrefu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wengine wameonewa kwa sababu ya rangi ya ngozi zao, wengine wameonewa kwa sababu ya kabila lao, wengine wameonewa kwa sababu ya utaifa wao, wengine wameonewa kwa sababu ya kazi zao, wengine wameonewa kwa sababu ya uzuri wao, wengine wameonewa kwa sababu ya sababu mbalimbali. Asante kwa sababu unaona mateso yetu, unaona mateso yetu, unaona kuonewa kwetu, na wewe Mungu unajiandaa kutusaidia. Asante Bwana. Come on, clap your hands for the Lord now. Clap your hands for the Lord now. Tell him thank you, thank you, thank you.
Piga makofi sasa. Sema namshukuru, namshukuru.
Come on, everybody, say thank you, Lord.
Sema asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Thank you, Lord. Come on, tell him thank you.
Asante Yesu.
Tell him thank you.
Mwambie asante Yesu.
Clap your hands, clap your hands, and tell him thank you.
Hallelujah. Piga makofi, piga makofi, mwambie asante.
Tell him thank you.
Asante Yesu.
Come on, tell him thank you.
Piga makofi, mwambie asante.
Hallelujah. You are worthy, Lord.
Hallelujah. Piga makofi, hallelujah.
We thank you. We clap our hands for you.
Asante Yesu. We clap our hands for you, God.
We clap our hands for you.
Tunapiga makofi kwako Bwana.
We clap our hands for you.
Tunapiga makofi kwako Bwana.
You are so mighty.
Wewe ni mkuu.
You are so mighty.
Wewe ni mkuu.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
We give you the glory, praise, and honor.
Praise God.
In Jesus' name.
Hallelujah.
And everybody shout amen.
Jesus name. Kila mmoja aseme amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
While you're still standing,
Wakati unaendelea kusimama,
keep this word with you.
shikilia hili neno.
Keep this word with you.
Lishikilie hili neno.
The book of Deuteronomy 26.
Kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 26.
We read it from verse number 6.
Tumesoma kuanzia mstari wa 6
How they mistreated the Israelis.
jinsi walivyoonea wana wa Israel,
How they inflicted them.
walivyowafanyia machungu,
And how God saw their infliction.
na jinsi ambavyo Mungu aliona hayo mateso
And God came and rescued them.
na Mungu akatokea kuwaokoa.
And the Bible continued to say, they brought this special offering unto the Lord.
Na Biblia inaendelea kusema walileta hii shukurani ya offering ya shukurani mbele za Mungu.
They brought an offering unto the Lord,
Walileta sadaka mbele za Mungu
the first fruit of the ground,
ambayo imetoka ni first fruit kwenye ardhi,
to thank God for what he did to them.
kumshukuru Mungu kwa kile alichokifanyia, alichowafanyia.
Hallelujah, somebody.
Haleluya.
God is ready to come rescue you.
Mungu yuko tayari kukuokoa.
If you feel in your heart, you want to give God an offering just to celebrate what God is about to do,
Kama unajisikia moyoni mwako unataka kutoa sadaka ili kusherehekea kile ambacho Mungu yuko tayari kufanya, huu ni wakati kwa jina la Yesu.
this is the moment. In the name of Jesus. If you need an envelope,
Kama unahitaji bahasha, nyoosha mkono wako na dada Gladys atakuletea envelope kwako kwa jina la Yesu.
raise up your hand. Elder Gladys will bring it to you. Katika jina la Yesu Kristo. And those of you who have joined us on Facebook,
Na wale mmeungana nasi kwa kupitia Facebook, haya, na pale unapotoa
this altar, watch God come
muangalie Mungu atakotokea, atakuja kukuokoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
to rescue you in the name of Jesus. In the name of Jesus. I want to invite you to bring to you to the Lord your tithe and offering.
Nataka kukukaribisha kuleta kwa Mungu sadaka yako na fungu lako la 10.
We give unto the Lord
Toa kwa Mungu
with all of your heart.
kwa moyo wako wote.
Show God you are thankful.
Muoneshe Mungu una shukurani.
I said, show God you're thankful.
Muoneshe Mungu kama una shukurani.
Empty words don't move God.
Maneno matupu matupu hayamove Mungu.
I said, empty words don't move God.
Maneno matupu hayamove Mungu.
God is moved with our action.
Mungu anaendeshwa na maneno yetu na actions zetu.
When somebody tells you he loves you,
Mtu anapokuambia anakupenda
and it does not make no No action,
na hana vitendo vya kuambatanisha na maneno yake,
how can you prove he loves you?
utajuaje kama anakupenda?
It's a lie.
Ni uongo mtupu huo.
It's amazing how we can be so quick to tell God, I love you.
Ni kitu cha kushangaza sana tunapokuwa wepesi sana kumwambia Mungu tunakupenda,
But as soon as you hear about giving your money,
lakini pale unaposikia tu kutoa hela yako wewe una sababu nyingi.
you have excuses. I feel very sorry for you
Na kuonea huruma sana,
because I avoided to say this.
kwa sababu naepuka kusema, nilitaka kuepuka kusema haya,
I avoided. But God is about to show up to some of you
lakini Mungu anataka kujionyesha kwa wengine wetu,
to let you know He's God that you cannot play with.
kujionyesha kwamba yeye ni Mungu ambaye hauwezi kumchezea.
You have to be very careful with your tithe and offering.
Lazima uwe mwangalifu na kutoa kwako kwa fungu la kumi na sadaka yako.
Amen, somebody. Hallelujah.
Haleluya.
If you're ready to bring unto the Lord, if you're ready to give unto the Lord,
Kama uko tayari kutoa kwa Mungu, kama uko tayari kutoa kwa Mungu,
I want you to be prepared.
nataka ujiandae.
Elder Gladys is going to come where you are,
Elder Gladys atakuja pale ulipo wewe,
and he's going to take your offering
na atakuja kuchukua offering yako kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Give unto the Lord. You're not giving to somebody. You're not giving to people. You're giving to the Lord.
Mtolee Mungu sadaka yako. Hutoi kwa watu tu wengine, unamtolea Mungu hiyo sadaka.
You are giving unto the Lord whom you need so bad.
Unamtolea Mungu sadaka, yule Mungu ambaye unamuhitaji sana,
And he is ready to come.
na yeye yuko tayari kukujilia sasa, kuja kukusaidia na kukuokoa kwa jina la Yesu.
Come rescue. In the name of Jesus. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Sing again. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Elder Gladys, every time you're done collecting the offering, come forward so we can pray. Pastor, I'm going to invite you to come. I need everybody to stand as we pray for the tithing of the offering. I want you to stretch forth your hand.
Cha mikono yako.
This is the offering I've given unto the Lord.
Hii sadaka ambayo umetoa kwa Bwana,
God is going to bless this offering.
Mungu ataenda kuibariki hii sadaka.
And God is going to do what he said he'd do.
Na Mungu atafanya kile alichosema atafanya.
God is not a man that he should lie.
Mungu si mwanadamu hata adanganye.
He doesn't come too early.
Haji mapema wala hachelewi.
He doesn't come late. He comes right on time.
Anakuja wakati ule mwafaka kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let's pray.
Tuombe.
Father, in the mighty name of Jesus, we have come before you, Lord God. We bring unto you, Lord God, the tithe and the offering your people have brought it to you. You are the God of Abraham, Isaac, and Jacob. You are the God who does miracles. You are our God and King. And to you, Lord, we present this offering. Some have given their tithe. Some have given their tithe and their offering. Some have given their offering. Some are thanking you for who you are. Some are thanking for what you're about to do. Lord, receive this offering now. Sanctify this offering now. Bless your people now.
In the name of Jesus, I bless everybody in this room. I bless those who have given. I bless even those who did not give. I bless everybody. I bless them, Lord. I bless them. I bless them. I bless them. Lord, I pray you bless their offering. Bless their offering. Oh God, multiply their finances. Fight their battles. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, be the God you said you are. And be glorified in their lives. We love you and we thank you. In Jesus' mighty name. And everybody shout, amen. Come on, clap your hand to the Lord. I said, clap your hand to the Lord. Clap your hand to the Lord. He's a good God. Turn to your neighbor, say, neighbor, God is good all the time.
Mguse jirani, mwambie Mungu ni mzuri kila wakati.
Say again, God is good all the time.
Sema tena, Mungu ni mzuri kila wakati.
He's about to be your God.
Yuko tayari kuwa Mungu wako.
He's about to fight your battles.
Yuko tayari kupigania vita vyako.
Tell him, he's about to bless you.
Yuko tayari kukubariki.
He's about to bless you.
Yuko tayari kukubariki.
He's about to elevate you.
Yuko tayari kukunyanyua.
He's about to elevate you.
Yuko tayari kukunyanyua.
You see, your neighbor's not listening. Now I want you to change. Say, God is about to elevate me.
Sasa jirani yako asikilize.
Look at him and say, God is about to fight my battles.
Sema Mungu ana fight my battles.
Say, God is about to fight my enemies.
Sema Mungu tayari kupigana adui zangu.
He is about to elevate me.
Yuko tayari kuninyanyua.
The me you see today, the me you see today, you're not going to see them no more.
Mimi unaniona leo. Unaniona leo. Utaniona
I'm going to be an elevated me. Come on, tell your neighbor, I'm going to be the elevated me.
nitakuwa nimenyanyuliwa.
I'm going to be the blessed me. I'm going to smile. I'm going to be happy. I'm going to be rejoiceful because God is fighting my battles.
Mungu anapigana.
In the name of Jesus. Clap your hands for the Lord one more time. Glory to Jesus. You may be seated in the presence of the Lord.
Tunaweza kukaa kwenye uwepo wa Bwana.
I want to thank those of you who joined us on Facebook
Napenda kuwashukuru mletu kukutana nasi kwenye Facebook and YouTube.
and on YouTube. May God bless you.
Mungu awabariki.
May God keep you.
Mungu awatunze.
May God fight your battles.
Mungu awapiganie vita vyenu.
May God be the God He said He is.
Mungu awe yule Mungu ambaye amesema atakuwa.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
May God keep you.
Mungu awatunze.
May God keep you.
Mungu awatunze.
May God protect you and your family and your finances
Mungu awalinde wewe na familia yako na pesa zako na afya yako kwa jina la Yesu.
and your health. In the name of Jesus. If there be any disease in your body,
Kama kuna magonjwa katika mwili wako yote, kama kuna magonjwa yote katika mwili wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila yote katika chumba hiki, kama kuna magonjwa yote katika miili yenu,
if there be any disease in your body, in the name of Jesus, in the name of Jesus, and everyone in this room, if there be any disease in your body, if there be any sickness in your body,
kama kuna madhaifu yoyote katika miili yenu,
even the sickness that you're not aware of,
hata yale magonjwa ambayo hauyajui,
that the devil is trying to cook and prepare,
ambayo shetani anajaribu kuyaprepare, kuyaandaa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunayaharibu haya magonjwa, tunayaharibu haya magonjwa kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus, in the name of Jesus, we destroy that disease. We destroy that disease. In the name of Jesus, we block that disease.
Tunayablock haya madisease, tunayablock haya madisease kwa jina la Yesu.
We block that disease. In the name of Jesus, may God keep you.
Mungu awalinde, Mungu awabariki kwa jina la Yesu.
May God bless you. In Jesus' name. Somebody say the amen.
Somebody say amen.
Put your hands together, bless the Lord.
Piga makofi kumtukuza Mungu.
We want to thank you for joining us today.
Tunataka kuwashukuru kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo.
We will see you again next time.
Tutaonana tena siku nyingine.
God bless you.
Mungu awabariki sana.
Bye for now.
Kwaherini sasa.